Singida mjini upande wa kura za maoni, mimi nilishinda mwaka huu, mwaka 2020 niliongoza, na nichukue nafasi hiyo niwashukuru Wanasingida wote kuwekeza imani yao juu yangu mimi. Na mwaka 2017 pia nilibahatika kuongoza, lakini sikufanyikiwa. Kwa bahati mbaya sikuteuliwa mimi kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, na nina imani kubwa kwamba viongozi wa taifa chini ya Rais na mwenyekiti wetu John Pombe Magufuli wote ni imara, washupavu na wanajua kwamba kiongozi yupi anahitajika muda upi na mgombea yupi anapaswa kupeperusha bendera kwa sababu nyingi. Bahati mbaya au bahati nzuri kwamba hizo vikao ni za siri, kwa hivyo hatuwezi kujua sababu, lakini tunaamini kwamba uamuzi ya kwao ni uamuzi ya mwisho na uamuzi ambao ni ya makini na uamuzi ambao ni sahihi. Kwa hivyo sina kipingamizi na hiyo, kwa sababu wagombea tulikuwa wagombea 34. Sasa ilikuwa kwamba lazima moja aweze kujitokeza na kupata bahati hiyo ya kuongoza bendera ya Chama cha Mapinduzi kugombea nafasi ya ubunge. Kwa hiyo nimpongeze aliyeteuliwa na chama ndugu Ramadhani Hondo, hongera sana. Nihakikishie kwamba tuko pamoja. Sasa hivi kazi ya kwetu kilichobakia ni moja tu, ni kuhakikisha kwamba tunaunga mkono rais wetu John Pombe Magufuli pamoja na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla, Tanzania bara na visiwani, ili tuweze kuongoza dola kwa mara ya pili au mara ya awamu ya pili katika awamu ya tano tena. Kwa hivyo na imani kubwa sana kwa kazi kubwa ambaye rais wetu amefanya. Ukiangalia katika sekta ya afya, ukiangalia katika sekta ya elimu, watoto wanasomeshwa bure, ukiangalia miundombinu, ukiangalia tulikuwa hatuna ndege, leo tuna ndege nyingi tu. Unasikia fahari na faraja kubwa kwamba leo unapanda ndege za kwetu za wenyewe ya Tanzania, tunakwenda hadi Bombay na nchi zingine na tunarudi. Pia ukiangalia upande wa afya, zamani mtu akiwa ana matatizo ya moyo au kitu kama hiyo inabidi aende nje ya nchi, lakini leo ukiangalia kwamba matibabu hayo yanapatikana hapo hapo na fedha kubwa za serikali pamoja na wananchi ambao ni walipa kodi yanabakia humu humu ndani. Kwa hivyo ni hatua kubwa, na watu ambayo wana uwezo mdogo pia wanapata huduma hapo hapo. Kwa hivyo yote hayo ni hatua mbele ambayo wananchi tunatambua kwamba kazi ambayo amefanya mwenyekiti wetu ambaye ni Rais John Pombe Magufuli ni kubwa mno, na timu yake kwa ujumla ni timu sahihi kabisa. Serikali ina heshima kubwa sasa hivi, ina nidhamu kubwa sasa hivi, tofauti kabisa na ilivyokuwa siku za nyuma. Naweza nikasema kwamba Tanzania mpya na CCM mpya ndio muda wake huu. Na ukiangalia uteuzi pia zilizofanywa, ni sio kwamba wameangalia mtu ambaye aliongoza wa kwanza wa pili. Utaona watu wamechukua ambaye walikuwa chini pia wamechukuliwa, kwa sababu mengi inawezekana kwamba wameangalia na kutoa fursa pia. Na wanachama wengi wa Chama cha Mapinduzi ambao wametoka upinzani pia hawakubaguliwa, wamepata nafasi Ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Ni dhahiri mambo hayo yanapatikana CCM tu.